Yote ya kwake. Tumsikie anatuambia nini.
Mpimbwe oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii. Mimi na jambo moja tu ambalo Mheshimiwa mbunge aliligusia wakati anajenga hoja ya kutaka apatiwe wilaya katika eneo hili. Aligusia changamoto ya polisi kwamba umbali wa kutoka kituo cha polisi makao makuu ya polisi ya wilaya hapa, umbali wa kutoka hapa kwenda kwenye makao makuu ya polisi ya wilaya kule tulipoenda jana Mheshimiwa Rais, jimbo la Mheshimiwa Dr. Kamwele, na ni kweli ni mbali sana. Kwa akaona kuna haja, aliwahi kulizungumza mimi kabla kwa muda mdogo, lakini aliwahi kunieleza kwa kina kwamba alikuwa anahitaji vile vile kupata kituo cha polisi cha wilaya hapa, ama kuanzishwe kwa makao makuu ya polisi ya wilaya Mpimbwe. Ndio hoja yake hiyo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hili la wilaya ya kiserikali ni la Mheshimiwa Mchengerwa, la kipolisi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amesharidhia. Kwa rasmi leo natangaza hapa kwamba makao makuu ya polisi ya wilaya ya Mpimbwe tayari yameshaanzishwa. Kinachobakia ni kitu kimoja, maandalizi ya kuweza kuanza utekelezaji wa kituo hicho. Kama unavyojua, makao makuu ya wilaya yanahitaji mambo mengi. Yanahitaji kuimarisha miundombinu, kuwa na kupangia askari na vitendea kazi. Na katika hilo Mheshimiwa Rais, wakati ambapo tunaendelea na mchakato huo, kuna mambo ambayo alishafanya ili kituo hiki cha wilaya kinachoanzishwa kiweze kufanya kazi, kinahitaji muunganiko wa mkoa na kwenye kata. Jana mlishuhudia amewezindua jengo la polisi la makao makuu ya mkoa la kisasa kabisa pale Katavi ambalo limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4, na hiyo ni moja kati ya vituo vya polisi 12 katika muda wa miaka yake mitatu ambavyo wamevijenga. 6 vimeisha, 6 vinaendelea, na ni asilimia takriban 40 ya mikoa yote ameifanya Mheshimiwa Rais kwa muda wa miaka mitatu. Katika mikoa 31 anajenga makao makuu ya polisi ya wilaya Tanzania ambayo hayakuwepo au ilikuwa haina ubora 12 kwa miaka mitatu. Kama kwamba hiyo haitoshi, uunganishaji wa kwenye kata, tunajenga vituo vya kata. Na katika wilaya hii ya Mpimbwe, katika bajeti ya mwaka huu tumekubaliana kwanza kumalizia maboma yote ya kata ambayo wananchi mmejitolea. Kwa naomba nitoe rai, wananchi wa Mpimbwe, mkianza mchakato huo, bajeti ya mwakani tutajenga. Kama mwaka huu tumemaliza yote, vituo 77 vyote nchi nzima vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi vya kata vinakwenda kuisha mwaka huu katika bajeti ya mwaka huu. Tunajenga vipya. Katika vipya hivyo viwili viko katika wilaya hii ya Mpimbwe. Kwa hiyo mtaona kwamba wakati tunasubiri maamuzi ambayo tayari yameshatoka na maandalizi ya kuwa na kituo cha wilaya tayari kwenye mkoa na wilaya tumeshafanya. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa hii, niliona nitoe taarifa hiyo. Asanteni sana kunisikiliza.